Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Kibabii wanajiandaa kwa ajili ya mitihani ya mwisho wa muhula wa mwaka. Wanafunzi hao wanajigawa katika makundi mbalimbali na kujadili maswali mbalimbali. Aidha, wanapata ushauri nasaha kutoka kwa wahadhiri wakuu iwapo swali laonekana kuwa ngumu.
Describe the following consonants or phonemes.
Licha ya hayo yote, kuna wanafunzi ambao hawana matumaini kukalia mtihani huu kwa sababu ya kukosa kumaliza karo, kwa kuwa wanapaswa kukamilisha malipo yao kwa muda kabla yake.
Hapa nimekutana na mwanafunzi kwenye taaluma ya ualimu na anaelezea wasiwasi wake kutofanya mtihani. Labda utueleze.
Kwanza kabisa, langu jina ni Sindan Gabriel Ekesa, mwalifunzi wa mwaka wa tatu katika taaluma ya elimu, masuala ya Kiswahili na historia. Wakati huu ambapo tunakaribia kufanya mtihani, unapata kuna baadhi ya wanafunzi na walifunzi ambao tunatoka katika familia zisizojiweza, familia ambazo wazazi wetu hawajiwezi, hawana chochote. Unapata wengi wetu tuko na shida katika kulipa karo. Ukiangalia mimi hapa hivi, sijamaliza karo ya semia iliyopita. Na wakati tunafunga mwaka, tukifungua mwaka, tunatarajia kuanza na mtihani. Baada ya mtihani, tunatarajiwa kuenda school practice katika shule za sekondari.
Ikumbuka kuwa muhula huu umeshuhudiwa shughuli mbalimbali kama vile juma la utamaduni na michezo ya kandanda pamoja na shughuli nyingine nyingi. Hapa nimepatana mwanafunzi wa mwaka wa pili kutaka kujua iwapo waliathirika na shughuli hizi kwa namna moja au nyingine.
Ni vipi shughuli hizi zimekuathiri kama wewe mwanafunzi unayejiandaa kukalia mtihani?
Okay. Kwa majina na au kwa jina naitwa Cornelius Natembeya, mwanafunzi katika chuo kikuu cha Kibabii, anafanya kosi ya ualimu, that is English and Literature. Shughuli hizi za michezo na wiki la utamaduni zimeathiri masomo yangu kwa njia nyingi sana. Kwa mfano, sisi kama wanafunzi ambao tunafanya masomo ya lugha au languages, tuko na changamoto nyingi sana ikiwemo kusoma vile vitabu au vitabu ambazo pia huwa tunaita set books. Kwa hivyo shughuli hizo zimekuwa zikitunyima muda wa kutosha ili kuweza kusoma na kuchambua vitabu vile. Hivyo vile vile muhula huo umepunguza muda wa walimu au wahadhiri wetu madarasani kutufunza. Kwa hivyo mimi kulingana na mimi, shughuli hizi za utamaduni na michezo zimekuwa na naweza sema maana hasi kwetu.
Naitwa Peter Kimani, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Kibabii. Nazungumzia kuhusu kujiandaa vile ambavyo nimejiandaa kipindi hichi cha mtihani. Ukiangalia mara mingi nimekuwa nikiingia kule maktabani kudurusu vitabu vile. Kuna makala mengi kule ambayo nimekuwa nikipitia. Tumekuwa kwenye makundi tukidurusu na wanafunzi wenzangu. Nimejiandaa vyema kwa mtihani ambao unakuja, lakini wasiwasi yangu ni kwamba huu mfumo ama tuseme hii maagizo ya shule ya kwamba kila mwanafunzi akuwe amemaliza karo ndio aweze kukalia mtihani. Hicho ndicho kitu ambacho kinaniuma kabisa, kwa sababu mimi ukiangalia penye natoka familia yetu haijiwezi, sijamaliza hiyo karo. Lakini ukiangalia sasa nimejiandaa vyema kimtihani, lakini wasiwasi ambao ninayo sijui kama nitaweza kukalia mtihani ama hii agizo la hadi umalize karo ya shule ndio ukalie mtihani itaniathiri. Na kama itaniathiri basi itakuwa imeua morali yangu kabisa, vile nimekuwa nimejiandaa nitakuwa nimedidimia kabisa.
Licha ya wanafunzi kuwa na wasiwasi kutofanya mtihani kutokana na ukosefu wa kulipa karo, bado tuwatakia kila la heri kwa mitihani yao. Nikiripotia runinga ya Kibu, Nite Cherono Linda.